Kwa sababu kuna vijana ambao wameokoka, wazazi wao hawajaokoka, sina wasiwasi. Lakini kuna wale vijana wanaotokana na uzao uliomo kanisani, wale watoto, shikamoo wazazi, mstari wangu wa moyo, wanaendelea, wanaendelea, wananyanyuka miguu, mwisho wake wanasoma shule ya msingi, wanamaliza, wanaenda sekondari, wanaenda chuo. Hawa wameokoka. Kuna siku walikiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wakabatizwa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Mimi napata taabu kwanza hapo. Wangapi wameokoka wao, sio kwa wokovu wazazi wao? Naomba unioshe mkono. Kama hujaokoka wewe una nafasi kabisa ya kusema leo nataka kuokoka. Aha, vizuri. Waliobatizwa ubatizo wa maji mengi wanyooshe mikono. Kama hujabatizwa wewe nyamaza tu, sema nahitaji kubatizwa. Shusha mikono. Waliojazwa Roho Mtakatifu vijana wanyooshe mikono. Kama hujajazwa usinyooshe, maana bado unahitaji huduma hiyo. Wote ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu naomba simame tu. Yaani anahitaji kuhudumiwa. Nani hajajazwa Roho Mtakatifu? Aha. Utapokea, maana ni ahadi. Vizuri. Kwa hiyo naongea na watu waliookoka, si ndio eh? Aha, tuendelee. Kwa hiyo kama naongea na watu ambao wameokoka, wanatakiwa tujue au wewe mwenyewe ujue jinsi gani utaifanya njia yako ya wokovu iwe safi, isiwe na mawaa. Ni wewe. Hakuna mtu anayeishi na wewe shuleni kwako. Kwanza tu hata kuanzia nyumbani. Hakuna mzazi anayeweza kukulinda wewe, hayupo. Utatoka mwenyewe, utaenda mashine tatu mwenyewe, utaenda huko unakoenda mwenyewe, wala mzazi wako hakulindi. Njia yako inatakiwa iwe safi. Mahali.